Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel ya Sheikh Iddy Online TV. Leo nimebahatika kutembelea ofisi ya Sheikh Iddy ambayo yuko Zanzibar katika mji wa Mwera. Baada ya watu wengi sana kuuliza maswali mbalimbali katika YouTube, nikaona kwamba si vibaya nikaenda kumtembelea ofisini kwake ili tupate faida kutokana na watu walivyouliza maswali. Sasa leo nimeamua kuja ofisini kwako Shahidi, na Mwenyezi Mungu akinijalia saa maswali nitakayokuuliza, nina imani kwamba watu watapata faida ambao wanatusikiliza kule. Sasa nimeamua nije kwako kwa ajili ya kupata faida mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Kwa napenda kuwaambia watu kwamba wasisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu Sheikh Iddy hapa anatupa madini ya nguvu, anatupa madini mazuri, na inshallah tumuombee dua ili Allah apate kumpa umri mrefu ili sisi tupate kunufaika. Sasa leo nimekuja kwako Sheikh Iddy. Sheikh Iddy, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako? Habari za nyumbani? Mimi hali yangu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nyumbani wote wako salama. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Inshallah, karibu sana katika ofisi yangu na jisikie upo nyumbani na uliza swali ambalo unajua hili watu watapata faida inshallah. Kwa hiyo mimi nakwambia karibu sana inshallah. Asante sana Sheikh Iddy. Mimi nina imani watu watapata faida sana kutokana na madini ambayo utakao mwaga leo hapa. Bila shaka watu watapata faida inshallah. Mimi Sheikh Iddy, kikubwa kilichonileta hapa baada ya kupokea simu nyingi na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza swali hili. Wengine wananiambia bana, muulize shekhe ili swali kwa sababu watu wengi sana ili swali linawakuta katika maisha yao. Sasa tunakuomba wewe ndio unaonana naye mara kwa mara, sasa muulize ili swali ili tupate faida. Nikasema basi sawa, sio tatizo, nitafunga safari nitakuja kwako. Na bahati nzuri leo alhamdulillah nimefika kwako, na Mwenyezi Mungu akitujalia, nina imani tutapata faida kubwa sana. Swali langu ambalo watu wengi wanauliza kwamba, anasema muulizaji, ikiwa mimi najihisi uzito kwenye paji la uso mpaka kwenye pua, yani kuanzia kwenye paji la uso hapa sawa mpaka kwenye pua, usawa huu kuna kuwa na uzito fulani hivi kama vile nimebeba mzigo, lakini pia mtu anakuwa anapata maumivu makali sana kuanzia kwenye paji la uso mpaka kwenye pua, usawa huu kunakuwa na maumivu makali sana, lakini pia kunakuwa na uzito, yani kama vile mtu amebeba mzigo. Sasa swali hili watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, wakaniambia mfikishie shekhe kama kuna dawa au kama kuna tiba ya tatizo hili, basi tunaomba atupatie. Na mimi nikaona si vibaya nikalifikisha kwako Sheikh Iddy kwa ajili ya kutupatia ufumbuzi na kutupatia tiba. Anauliza kwamba kuanzia kwenye paji la uso mpaka kwenye pua, usawa huu anakuwa na uzito mkubwa sana, anakuwa na maumivu pia makali sana. Sasa nini tiba yake? Inshallah khair, naomba utupe faida. Kuhusu swala hilo kwamba mtu anakuwa na maumivu makali katika paji la uso hapa mpaka katika pua, kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kama yuko karibu na maduka ya madawa ya kisunna, sawa, aende katika duka la madawa ya kisunna, kisha amwambie muuza duka kwamba ampe dawa inaitwa msaka uchawi wa unga. Mwambie muuza duka la kisunna akupe dawa inayoitwa msaka uchawi wa unga. Sawa? Akishakupa msaka uchawi wa unga ule pale, utarudi nyumbani kwako, kisha utachota kijiko kimoja cha ile dawa msaka uchawi wa unga, utachemsha katika maji. Sawa? Kisha yale maji yakishachemka, utatia na chumvi katika yale maji. Tuko pamoja? Kwa msaka uchawi wa unga utachukua na maji, utachemsha, utaweka na chumvi kidogo katika yale maji. Ikichemka ile dawa utaichuja kama chai. Sawa? Ukishaichuja kama chai ile dawa, yale maji yake yale atakuwa anajipaka katika kichwa chake chote hichi, kuanzia kwenye kisogo mpaka kwenye paji la uso kote, atakuwa anajipaka maji yale kwenye kichwa chake kwa muda wa siku 7, asubuhi anapoamka na wakati wa usiku anapotaka kulala. Kwa hiyo atafanya hivyo msaka uchawi Na maji na chumvi, atachemsha pamoja, kisha atachuja kama chai, kisha yale maji yake atakuwa anajipaka katika kichwa chake na sehemu zake zote za maumivu kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yake yote yataondoka katika njia hiyo. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini pia njia ya pili, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, man akhadha min ma'ul matara wa qaraa alayhi suratul Fatha 17 marra wa suratul Nasi 17 marra wa suratul Falaq 17 marra wa ayatul Kursiyu 17 marra thumma sharibahu ala riqi fa inna Allaha yushfa almaradhi kullah alladhi fi jasadihi. Mtume anasema mtu yote atakayechukua maji ya mvua ale, kisha yale maji ya mvua ale akayasomea Suratul Fatiha mara 17, Nasi 17, Falaq 17 na Ayatul Kursi mara 17. Kisha maji yale ya mvua akanywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote, akanywa maji yale glasi moja kila siku kwa muda wa siku 7, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha maradhi yake yote katika mwili. Kuchukua maji ya mvua yasomee sura hizo: Fatiha 17, Nasi 17, Falaq 17, Ayatul Kursi 17. Kisha maji yale ya mvua kunywa glasi moja kila siku wakati wa asubuhi unapoamka kabla ya kula chochote, ndani ya siku 7 zile kufuatana, utaona mabadiliko yake insha Allah. Hii ni dawa ya pili. Ikiwa umeweza dawa ya kwanza, basi dawa ya pili unaweza usifanye. Ikiwa dawa ya kwanza hukuweza, basi fanya hii njia ya pili ya Qur'ani niliyokusomesha. Kwa utaangalia wepesi wako wewe, ipi ufanye kwako wewe. Nafikiri hapo watazamaji kule wamepata faida inshallah. Au kuna jingine? Kwa hapa mimi sina la ziada isipokuwa tunasema asante na shukran. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na azidi kukupa umri mrefu ambao wenye manufaa. Wapenzi watazamaji, kama swali lenu mlilikuwa mkiuliza kwamba je, ikiwa mtu ana maumivu makali au ikiwa mtu anahisi uzito kuanzia kwenye kipaji lake la uso mpaka uso wa pua huu, anahisi uzito na anahisi maumivu makali, tiba yake nini na dawa yake ni nini, au afanyaje mtu huyu ili kuondosha tatizo hilo? Nafikiri bila shaka leo tumepata faida kubwa kutoka kwa Sheikh Iddy. Tumuombee dua Sheikh Iddy ili Allah ampe umri mrefu na umri wenye baraka ndani yake, ili tuzidi kufaidika na darasa zake inshallah. Kwa nina imani umepata mambo mazuri na umepata madini ya kutosha kutoka kwa Sheikh Iddy katika chaneli yake ya YouTube. Hakikisha unafuatilia darasa hizi mwanzo mwisho. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel ya Sheikh Iddy Online TV, basi subscribe kwa sababu kuna mengi yanakuja. Lakini pia kama una swali lolote ambalo linahusu dini yako ya Kiislamu au swali ambalo linahusu tiba yoyote, basi weka kwenye comment hapo chini, ili mimi nikipata muda nimfuate Sheikh Iddy ofisini kwake kwa ajili ya kwenda kumuuliza maswali hayo. Nina imani tutapata faida kubwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako, sambaza kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa sana. Sheikh Iddy, mimi sina la ziada na nakuageni nyote ambao mnafuata vipindi hivi. Tukutane tena katika episode inayofuata mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.